Mulamwah ako na ukimwi na mwanamke wake ndio amesema ako na ukimwi. Unaona, but mwanamke hakuwahi ambia watu, na pia wenye waliambiwa kwa grupu Mulamwah ako na ukimwi hawajawahi sema, na mimi sijawahi sikia siku ingine ati Mulamwah ako na ukimwi. Hii ndio mara ya kwanza mimi kusikia Mulamwah ako na ukimwi. So nikaanza kujiuliza maswali, hii ukimwi ni nani aliletea mwingine? Huenda ikawa huyu msichana mdogo huyu Ruth K, huenda ikawa alikuwa na ukimwi wakati Mulamwah alikuwa na hanya bibi yake Carol, ule Carol wake. So ni kama alikuwa na hanya msichana mwenye already ako na ukimwi na hajui, akapiga bibi yake mangumi nini, alikuwa anampiga mpaka mateke za tumbo. So Carol Sonnie alilia sana mpaka akaamua ku walk away, naye Mulamwah akaendelea na huyu msichana. Could it be huyo msichana ndiye alikuwa na ukimwi ama ni namna gani? Na Mulamwah wakati alikuja kugundua ameambukizwa ukimwi, akaamua kunyamaza juu hakutaka aibu. Naye wakati wamekosana msichana, kwa sababu yeye labda alikuwa kwa madawa na amekuwa akitumia ARVs, so na wamekosana, so wakaona huyu mwanaume venye anamjua, huenda ikawa siku moja atakuja kusema nilimletea ukimwi. So msichana akawa mtu wa kwanza kusema ya kwamba Mulamwah anakuanga na ukimwi. Guys, najaribu kuelewa sababu guys, ukimwi, mbona mwenye anasema Mulamwah ako na ukimwi hashtuki?
Wengine walikuwa wanasema utashikwa uwekwe ndani, lakini sasa mwenye ameanza pia naye pia anafaa kuwe ndani because sio mimi nilianza. Many people are crucifying me, Mulamwah umefanya hivi, umefanya hivi, yet bana waangaliangi side ya demons ya kipost ni sawa, eh? Lakini sasa wewe ukiretaliate, unajua ukisikia mapupupu una retaliate. Sasa ukiretaliate ngori na kulalia yote, wewe ndo ulishare. Unaona, and there was actually nothing, nothing bad, nothing big that we were arguing about. I did not see anything big. So nimepewa majina huko narcissist, sijui nini. Nafaa mtafute hata zingine juu narcissist sasa nimeitwa hivyo kutoka 2019.
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, karibuni sana. Hii ni simulizi ya Mulamwah wakiwa na huyo bibi yake kwa jina Ruth K. Guys, sasa hivi Mulamwah inasemekana aliweza kukuwa involved kwa accident baada ya kuanika huyo bibi yake kwa jina Ruth K kwa mtandao, na hiyo mwaniko yenye alianika, ladies and gentlemen, inasemekana haikukuwa successful vile alikuwa ana expect, unaona, so ili backfire on his face. Na sasa hivi huyo jamaa baada ya kuweza kudharauliwa na Wakenya na wasanii wote wakimwambianga vile wewe ni mwanaume mjinga, huwa tunadhani Mulamwah uko na akili, lakini kumbe wewe ni mtoto mdogo sana, wewe bado uko na kamasi kwa akili. Mwanamke mwenye amekuzalia mtoto mweusi, mtoto kijana, mtoto ambaye ndio yani ndio kila kitu kwako, unamtukana my friend, ukimwitanga majina mbaya, na pia unachukua nudes zake unaanika kwa mtandao, unaenda mpaka unapatia mabloga mavideo za huyo mwanamke akicheza na kinembe yake, akichokora kinembe yake. Huyo mwanamke unajionye. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, huyu Ruth K inasemekana wakati walikuwa wana date na huyu Mulamwah, huyu Mulamwah alikuwa anapenda kunyongesha huyo mtoto. Huyo msichana wakati huo alikuwa nyama ndogo, alikuwa mkonda. So Mulamwah makosa ni yake. Sasa hivi anataka kujiua, anakunywa pombe na anaendesha gari. Imagine Mercedes S550, gari nyeusi, gari yenye amekuwa akisifu my friend, ameweza kunusurika kifo. Kama ingekuwa ni gari ingine, huyo jamaa sasa angekuwa amekufa, lakini juu ni Mercedes na inakuanga na chuma mzito, ile gari yenye iliweza kumgonga ama yenye waliweza kugongana nayo, ladies and gentlemen, ilikuwa ni Vitz ile mzee, ile Vitz ya kitambo, unaona. So ni kama huyu jamaa alikuwa anapeleka gari kwa barabara akiyumbayumba kwa sababu ya ulevi. Juu my friend, let me tell you, huyu mwanaume tumeweza kushtuka sana kuona Mulamwah anakuanga na ukimwi. Unaona, Mulamwah alitoa ukimwi wapi? Huyu mwanamke kwa jina Carol Sonnie. Carol Sonnie, ladies and gentlemen, wakati walikuwa na date na Mulamwah, Mulamwah hakukuwa na ukimwi. Mulamwah hakukuwa na ukimwi. Ukimwi alitoa wapi? Carol Sonnie hana ukimwi. Mtoto mwenye Mulamwah amezaa na Carol Sonnie hana ukimwi. Mulamwah alitoa ukimwi wapi? Hiyo ndio swali yangu. Mulamwah alitoa ukimwi wapi?
Juu Mulamwah kwa statement yake before afuatanishe zile nudes aliweza kuandika vizuri sana, nilikuon wachane nao marafiki zako huku nisikia, ukawacha marafiki zako wakakufanya nini, wakakudeceive. Unaona, mwanamume akaandika statement mrefu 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 akisemanga vile huyu msichana wakati walikuwa wanapigana, huyu msichana oh sijui nini nini, alikuwa anaenda kwa mabeshte wanamuadvise. Imagine wakati wako na Mulamwah, mwanamke ananunua vitu zake za nyumba akificha mahali kwa sababu ya zile pesa zenye anapata kwa YouTube ama kwa endorsement, after Mulamwah kumuonyesha jinsi ya kukamua social media. Sasa huyu Ruth K ati anajua kukamua social media, akamea kiburi. Unaona, huyu mwanaume aliweza kufurisha huyo msichana makalio, huyo msichana akamea makalio zikafura na kiuno ndogo. Huyo mwanamke akitembea hivi, kila mwanaume anadondokwa na mate. Unaona, kila mwanaume anatamani tu hata kuingiza kichwa peke yake. Unaona, so huyu mwanaume akaanza kukua jealous, akaanza kukua jealous. Unaona, lakini sasa ni kama huyu mwanamke juu inasemekana aliweza kufungua WhatsApp group akaweka marafiki zake wanawake 90 na akarudi tena akachukua pia wale sponsors wenye wamekuwa wakiwapatianga hizo ma ads hizo unajua ama wasee, inasemekana guys wako na sponsors wenye uanga wanawa advertisia vitu, unaona. So inasemekana huyu Ruth baada ya kufungua WhatsApp group akaweka wanawake, aliweka pia hao masponsor, alafu akaanza kuanika vile Mulamwah alikuwa akimfanyianga. Watu huko nje walikuwa wanaona tu wako na YouTube channel wanafanya vizuri, lakini behind the scene hawajui chenye huyo Ruth K alikuwa anapitia kwa nyumba na mtoto wake. Mulamwah alikuwa kitombi, yeye hata hakuwa analala nyumbani, alikuwa anaenda huko nyumbani, huko nje. Kwa inbox yake kuna wanawake wengi wamepanga laini namna hii, wenye wanashinda wakimwambia hi Mulamwah, hi Mulamwah. Unajua, let me tell you, wanawake wanakuanga na akili kidogo sana. Mwanamke akitesekanga tu kidogo hivi, alafu anaonanga tu sasa yeye hata anaweza kuwa mzuri zaidi kwa Mulamwah kuliko hata huyo bibi mwenye ako na yeye, unaona. So wanaanza kumseduce na Mulamwah naye akisema tu hi kidogo kidogo washaanza kumtumia nudes. Zile nudes zenye Mulamwah ako nazo za wanawake kwa Facebook account yake kwa inbox ni nyingi sana, ni nyingi sana. So Mulamwah uanga anawapitia pitia hivi, anawapitia pitia hivi, akitaka kuhanya bibi yake anachagua tu mwanamke mwenye na ambaye anaona ako sawa, anampigia simu, wanaenda mahali wanakunywa mbili tatu, anaenda anachukua nyumba, analala na wao. So inasemekana huyu mwanaume si mara ya kwanza, si mara ya pili, amekuwa akikuja nyumbani akinuka ngono, unaona. So ilifika mahali huyu mwanamke akachoka, na ndio kwa maana akaamua kumwanika kwa group. Kwa hiyo group ya WhatsApp alimwanikanga na akaambatanisha pia na kamjulus Mulamwah kafupi keusi, oh my God, akamwanikanga na akajanyoa. So alipomwanikanga namna hiyo, kuna wale pia wasaliti walitoka kwa hiyo group waka screenshot wakaenda wakaambia Mulamwah, ona vitu zenye ambazo bibi yako anafanya. So Mulamwah wakati huo alikasirika sana na akaamua sasa huyu mwanamke sasa nitadili na yeye. So alipiganga huyu mwanamke sana, na siku moja huyu mwanamke akabeba mizigo na akatoka kwa nyumba akaenda akaanza kujikalisha. So wakati Mulamwah ile stand up show yake ilikuwa inafaa kufanyika, wale masponsors wengi wenye walikuwa nafaa kusababisha hiyo show ijae waliji withdraw, wakasema mwanaume mwenye anapiga wanawake, mwanaume mwenye na ambaye anaambukiza mwanamke ukimwi, hatuwezi tukafanya naye kazi. So hiyo stand up show haikugenerate pesa mingi vile Mulamwah alikuwa na expect, na alikuwa naona ni kama huyo mwanamke wake Ruth K ndio the reason na chanzo cha yeye kutotengeneza pesa mingi, unaona. So hiyo akamwekea grudge, unaona. So baada ya kumwekeanga grudge, huyu mwanaume amekuwa akijigamba tu kwa mtandao, amekuwa akijigambanga tu kwa mtandao na huyu mwanamke mwingine naye anapata tu ma brands nini nini, anapata tu ma advertisement na hizi makampuni, anatengeneza pesa zake nini nini. Sasa Mulamwah alikuwa anasikianga uchungu sana, na unajua Mulamwah kando na sisi kujua wameachana, kuna wenye ambao walikuwa wanajua Mulamwah wameachana. So Mulamwah alikuwa anaenda kwa watu wazima, mapasta wanamkalisha chini. Wakishamkalisha chini, Mulamwah anaanza kuambiwa na hao watu, usijali, huyu ni bibi yako, we calm down, usijali, mtarudiana, everything. Kwa ndoa kuna kuanga na ups and down, hakuna watu wakosanangi, na ukiona ndoa yenye watu wakosanangi, hiyo ndoa iko na kasoro. So ndoa ni kukosana, lakini sasa hawajui ni nini huyu mwanaume alifanyianga huyu Ruth K. Mapasta wenye wanamuadvise hawajui hawawezi rudiana. Hawa wanadhani tu labda ni makosa tu kidogo, but hawajui my friend, huyu mwanaume guys, wacha nikwambie ni mnyama, hawajui. Unaona?
So huyu jamaa akiwa anajiconsole naye huyu mwanamke naye ana move on na maisha yake. So you can imagine, ladies and gentlemen, Mulamwah aliona vile huyu mwanamke amekuwa akipost mapicha akiwa na furaha, mafuraha, mafuraha. So akakuja tu na akaanika tu all of a sudden vitu na ambazo zimeshutua ulimwengu. Alikunywa tu pombe na akaamua tu kuanika manudes za mke wake kwa Facebook status, akaenda akaweka mapicha mingi sana, mapicha ambazo zilikuwa zinaonyesha jinsi ambavyo huyu mwanamke alikuwa anamnyongeshanga wakati walijuananga. Akaweka paka ile picha ya huyu msichana Ruth K akiwa mkonda, akiwa na pimples kila mahali. Sasa mi najiuliza, huyu mwanamke alikuwa mkonda sana na alikuwa na pimples. Unaona? Na hapa hivi tumeweza kuona kwa statement ya Mulamwah ati Ruth K alisema kwa group ya kwamba yeye ako na ukimwi. Sasa mimi nashangaa, Mulamwah ako na ukimwi na mwanamke wake ndio amesema ako na ukimwi. Unaona? But mwanamke hakuwahi ambia watu, na pia wenye waliambiwa kwa group Mulamwah ako na ukimwi hawajawahi sema, na mimi sijawahi sikia siku ingine ati Mulamwah ako na ukimwi. Hii ndio mara ya kwanza mimi kusikia Mulamwah ako na ukimwi. So nikaanza kujiuliza maswali, hii ukimwi ni nani aliletea mwingine? Huenda ikawa huyu msichana mdogo huyu Ruth K, huenda ikawa alikuwa na ukimwi wakati Mulamwah alikuwa na hanya bibi yake Carol, ule Carol wake. So ni kama alikuwa na hanya msichana mwenye already ako na ukimwi na hajui, akapiga bibi yake mangumi nini, alikuwa anampiga paka mateke za tumbo. So Carol Soni alilia sana mpaka akaamua ku walk away, naye Mulamwah akaendelea na huyu msichana. Could it be huyo msichana ndiye alikuwa na ukimwi ama ni namna gani? Na Mulamwah wakati alikuja kugundua ameambukizwa ukimwi akaamua kunyamaza, juu hakutaka aibu. Naye wakati wamekosana msichana, kwa sababu yeye labda alikuwa kwa madawa na amekuwa akitumia ARVs, so na wamekosana, so wakaona huyu mwanaume venye anamjua, huenda ikawa siku moja atakuja kusema nilimletea ukimwi. So msichana akawa mtu wa kwanza kusema ya kwamba Mulamwah anakuanga na ukimwi. Guys, najaribu kuelewa sababu guys, ukimwi, mbona mwenye anasema Mulamwah ako na ukimwi hashtuki? Anaweka tu makalio, ni makalio tu zinamea, mbona hashtuki? Mbona hashtuki? Hiyo ndio swali yangu. Na Mulamwah ndio anashtuka zaidi kuliko mwanamke. Could it be huyu mwanamke alikuwa anajua ako na ukimwi na akaambukiza Mulamwah akijuanga vizuri Mulamwah ako na ukimwi, na wakati Mulamwah ameona huyu mwanamke baada ya kumwambukiza ukimwi anaenda pia kuharibia Mulamwah jina, watu waone Mulamwah ndio mbaya ama ni nini. So Mulamwah ameamua kukuja na another banga, amekuja na manudes, amekuja na vitu mbaya mbaya, amezianika huko kwa Instagram, amezianika huko kwa Telegram na zingine akatumia wazazi huyo msichana, na akasema vile huyo msichana anachukia wazazi wa Mulamwah. Mulamwah ameregret sana ni kwa nini aliwachana na Carol Soni. Carol Soni walipendana, alikuwa mifupa. Huyo msichana alikuwa anaongeaga vizuri sana na alikuwa mifupa. Na waambia wanaume wenye mnanisikiliza, usiwahi wacha mwanamke kwa sababu mwanamke ni mkonda. Umedate msichana akiwa bado anamea, unamuacha. Guys, kama Mulamwah angekuwa na Carol Soni saa hii vile Carol Soni alikujanga akamea makalio, Carol Soni akakuja akakuwa msupu. Kama Mulamwah angeshikananga tu na Carol Soni na Carol Soni kwa hii miaka yenye tuko saa hii wangekuwa bado wako pamoja. Hebu niambie wangekuwa wapi? Lakini kwa sababu wanaume huku nje, wacha nikuambia, watosheki. Mulamwah akaamua kuhanya bibi yake na akampiga juu amepata msichana Mluya. Asijue ya kwamba huyu mwanamke, wacha nikuambie, ni shetani alikuwa ametumwa akuje kummaliza. Wanaume, wanaume, wanaume. Alafu baadaye unakuja unaanika kwa mtandao, unakuja kutuambia, unatuambia nini? Guys, wacha niwaambie. Hili swala la ukimwi guys, wacha nikuambie, ni swala ambalo watu wengi sana wanapitia. Mimi kuna jamaa mmoja guys, nataka niwaambie, alikufanga vibaya sana within a month. Why? Huyu jamaa alikuwa ni pastor na alikuwa na mali na alikuwa na bibi na watoto. Huyu pastor hakukuwa mwanyaji, alikuwa anaomba Mungu na roho yake yote, kwa vile Mungu amemtendea mema, amemkumbuka, kila kitu chake kinaenda vizuri. Sasa huyu jamaa my friend, siku moja akaanza kugonjeka, akijaribu kutumia madawa haponi. So akijaribu kwenda kwa hospitali aoni shida.
So siku moja akaamua kwenda kwa hospitali aende kufanywa check up, na wakati huo huyo jamaa alikuwa na tonsils ambazo zilikuwa zimefura pande hii na pande hii, unaona anakohoa tu. So wakaenda kwa hospitali, madaktari wakamlaza, wakamfanyia check up. Walipomfanyia check up, ladies and gentlemen, madaktari wakamuuliza, sasa baba, nikuulize, mwisho kutumia dawa zako za ARVs ilikuwa lini? Unaona, kwa sababu vipimo zinaonyesha ukimwi yako iko stage 4. Kwa nini uliamua kuneglect ARVs? Jamaa alishtuka, ladies and gentlemen, jamaa alishtuka. So jamaa aliweza kushtuka sana, na saa hiyo anashtuka na already ashafanyiwa operation, juu angeambiwa hivyo before wamfanyie operation, unaona. So walingoja kwanza wamfanyie operation. So wakati ana recover sasa ndio wakamuuliza hizo maswali. Sasa jamaa naye akioa bibi yake hakukuwa na ukimwi, alikuwa tu sawa. Hata wale watoto wamezaa na bibi yake walikuwa tu sawa, unaona. So jamaa alikuwa na stress sana. So wakati jamaa alidischargiwa aende nyumbani, akaenda akauliza bibi yake, my wife, kuja hapa, there is something I want to ask you. Kwani wakati my dear nilipatananga na wewe, kwani ulikuwa na ukimwi na huku niambia? Unaona? Naye bibi kwa sababu anajua wako na mali na wako na watoto, akauliza tu bwana yake, kwani hujakuwa ukitumia madawa za kulevya, maneni madawa za ARVs? Akamrushia mdomo akamwambia, he, kama hujakuwa ukitumia madawa za ARVs shauri yako. Mimi natumianga. So you can imagine my friend, mwanamke amekuambukiza ukimwi, yeye ako kwa madawa na wewe hujui. Unakuja kujua uko na ukimwi wakati sasa ukimwi yako iko stage 4, huwezi pona. So huyo jamaa kwa sababu ya ile mshtuko wa roho na ile kushangaa hiyo ukimwi kutoa stage 4 kuirudisha mpaka ikuwe 0, wacha nikuambie it is not easy na time hakuna. Unanielewa kweli chenye najaribu kusema? Time hakuna. So huyo jamaa my friend aliweza tu kukaa only one month na akakufa. Unaona? Na akawacha bibi yake akiwa na makalio makubwa, akawacha bibi yake ukimwi yake ikiwa zero kwa sababu yeye alikuwa na control na ARVs. Sasa bwana yeye anazidi tu kugonjeka na mwanamke yako kwa madawa. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana wanaume wenye mnanisikiliza kwa wanawake, tafadhali. Kuhanya ni mbaya, kuhanya ni mbaya. Unaweza dhani unaruka mtaro, kumbe unaenda kukanyaga kinyesi. Unasijui kama mnanipata. Unaotoroka kienyeji, unaenda unapatana na malaya. Hii mambo ya tamaa my friend, unaacha kitu kizuri unaenda kitu mzuri, ati unaendea kitu kingine. Wacha nikuambie, hey, Mungu halali. Sasa unaona huyu jamaa wetu kwa jina Mulamwah. Mulamwah ni mweusi zaidi, na sisi hatujawahi suspect ati Mulamwah ako na ukimwi. Yeye mwenyewe ndiye ameweza kusema bibi yake aliweza kuexpose status zake kwamba ako na ukimwi. Na unajua, wacha nikuambie, mtu mweusi my friend kupata ukimwi ama kukua, yani kulazwa ama kulemewa na ukimwi inakuanga ngumu, kwa sababu hawa watu weusi wenye wanafanana na Wasudanese hawa, inasemekana kwa sababu ukimwi ni nguvu za giza na wao wenyewe ni giza, wanaelewananga sana. Yani ukimwi uanga inapendana sana na wao, ni kama iko nyumbani, unaona, ina feeling ni kama iko home, unaona. Ndio maana unaona hawa watu hata ukikutana na wao wakiwa na ukimwi huwezi jua wako na ukimwi, unaona. Nyinyi mnadhani tu huyu mtu alizaliwa akiwa mweusi, lakini kama huyu mtu angekuwa mtu mweupe na apewe huyo ukimwi, na mtu mweupe hata uwe mweupe namna gani, ukimwi Kenya my friend, watu weupe my friend, ukimwi inakubadilishanga mpaka unakuwa giza, mpaka unakuwa black. Hata watu ukiwaambianga my friend ati huyu mtu alikuwa mweupe, wanakosa kuamini. Don't joke with ukimwi bana, ukimwi ni mbaya. So Mulamwah after ameanika hizo vitu zote alidhani ya kwamba watu watachukia mwanamke, lakini kwanza kitu chenye watu waliweza kuokota kwa statement ya Mulamwah ni kwamba Mulamwah ni mwanaume. Huyu bibi yake Ruth K ni mwanamke, na kwanza huyu mwanamke amemzalia mtoto kijana. Mulamwah ni mtu mwenye anatumianga huyu mwanamke pesa kama 5,000 ya upkeep na ana reverse. Mulamwah lazima angejaribu kuona huyu ni mama ya mtoto wangu, ajaribu kumprotect. Unaona, ajaribu kumprotect, ajaribu kukumbuka ile utamu alikuwa anasikianga wakati walikuwa wana date, ama hiyo muda yote wamekaa na huyu mwanamke. Lakini wewe uwezi ukaenda kwa social media uende udelete YouTube ya huyo mwanamke, kila kitu chenye kinaletea huyu mwanamke pesa unaenda kudelete ati ndio huyu mwanamke ateseke. Na huku masimu zenye unapigiwa na watu wakikwambianga Mulamwah, you have done a very bad move. What you did is very wrong. That is not what you can do to your baby mama.
Huyu mtoto wako akikuwa mtu mkubwa atakuchukua aje? For the sake of the kid, kwanza hata ungejifanyanga tu mjinga wewe, move on na maisha yako na hiyo ukimwi yako. Haungeenda kuanika kwa mtandao ukimwi yako na umeanika paka na utupu wa mama ya mtoto wako. Hiyo ni tabia mbaya uliweza kufanya. So wakati Mulamwah aliona kila mtu ako against yeye, Mulamwah akaenda kukunywa pombe kupindukia kupita kiasi. Akaendesha gari akasahau ya kwamba kwa barabara si yeye ako peke yake. Watu ni wengi, watu wako na stress, watu ni walevi. Na hivyo ndio Mulamwah aliweza kupata accident. Hata ni bahati alikuwa na gari aina ya Mercedes. Unajua Mercedes inakuanga ni chuma. So kama huyu jamaa angekuwa na Toyota, gari tu ya kawaida, huyu jamaa sasa angekuwa amekufa vibaya sana. Lakini kwa sababu Mercedes ni gari mzito, hata ikigongwa, ile gari yenye ilimgonga ndio iliweza kubingirika, ikaenda ikaanguka huko mbali huko. So ile gari ndio iliumia, na unaona ilimgonga tu na upande, ikabingirika, ikaenda ikaanguka huko. So Mulamwah yake ikabaki tu hapo kando ikiwa imeumia. So let me tell you, wanaume wenye mnanisikiliza hapa, hanya ukijua kwamba uko na inches, hanya ukijua ya kwamba, ladies and gentlemen, hata ukiwachwa utaachika. Lakini wewe unajua kitu yako ni fupi, ndogo, nyeusi na bado unahanya. Wakati unaanikwa tena unakasirika. Na wewe ni kitombi Promax, utaki kuona matako ikipita mbele yako. Sasa ukiangalia huyu mwanamke wake anapost vitu kwa Facebook yake, anaambia watu ni bundles ndio nataka nijaze, anapost kadudu kakitu kakukojoa kaMulamwah, anaonyesha Mulamwah vyenye hiyo makalio yake. Mulamwah hata hajawahi mfikia kileleni. Unaona, ni vile tu Mulamwah alikuwa na bahati wakati alipewa huyu mwanamke mimba, alimtime tu wakati huyo mwanamke alikuwa kwa ovulation, akamweza kumdunga mimba ya kiujana, na wakati huo Mulamwah alikuwa amekawia sana bila kukulana. So ni bahati tu wakati alienda kumuingia akapatana na mayai kama already ishafika hapo kwa mlango, na mtoto kijana kaingia, na hivyo ndio alipewa mimba. Lakini kusema ukweli, huyu mwanamke anasema kwa hiyo relationship hajawahi hata mwaga, hajawahi enjoy, hajawahi enjoy. So hizo news, wacha nikuambie, zimeweza kufikia Carol Sonnie. Carol Sonnie amecheka. Carol Sonnie amecheka, amecheka, amecheka mpaka mbavu zake zimeungua. Sasa Carol Sonnie ameishi kulaumu Mungu kwa kuweza kumtoa kwa ndoa yake. Carol Sonnie ameishi kulia akiambianga Mungu, why, mbona ukataka mimi niaibike? Mimi sikuwahi tamani niolewe na mwanaume tena nitoke kwa mwanaume niolewe tena na mwanaume mwingine. Mimi sikuwahi taka kuzaa watoto na wanaume wengi. Ndio kwa maana unaona hata tangu Carol Sonnie atoke kwa hiyo relationship na Mulamwah hajawahi move on. So Mulamwah wakati anakuja kusema ya kwamba ati wewe Ruth K uliniharibia maisha yangu, ukasababisha nikaachana na bibi yangu mzuri Carol Sonnie mwenye alinipenda hakuwahi nikoseanga, ukasambaratisha ndoa yangu. So ladies and gentlemen, nimeweza kuona Wakenya kwa mtandao wanasema ya kwamba hii ni true definition ya ndio hiyo matako imemea. Sasa enda ukatafute ndoa ya mtu uharibu, enda vunja kabisa, sambaratisha kabisa. Hauwezi ukateseka ukitafuta makalio, alafu wakati matako imemea utumie matako yako kukalianga tu kwa kiti hivyo hivyo tu bure bure. No, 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 no. Tafuta ndoa ya mtu sasa, nenda ukaharibu, ukasambaratisha kabisa, uharibu. Oh my God. So hivyo ndivyo huyu mwanamke mwenye ako na makalio aliweza kufanyia Carol Sonnie, na Carol Sonnie akawachia Mungu. Sasa hivi Mungu ameweza kumlipisha. Unaona, yani mwanamke kama Ruth K anaona kabisa mwanamke mwingine kwa mtandao analia vile ndoa yake inavunjika, na yeye anafurahia tu ati ameweza kupata mulu ya celeb. Asijue ya kwamba, wacha nikwambie, ile kilio ya huyo mwanamke kwa jina Carol Sonnie itamfuata mahali popote anaenda. Sasa ona sasa laana ya kunyang'anyana bwana, ona sasa imemfuata. Sasa mimi chenye tu nimebaki nacho ni between the two, ni nani mwenye alipea mwingine ukimwi? Hiyo ndio swali yangu. Hiyo ndio swali yangu. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Wanaume, wanaume, ai, wanaume, wanaume mtatuonyesha maneno. Wanaume mtatuonyesha maneno. But thank you so much guys for listening. Sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hawa wajinga wa wanawake, wanaume wajinga pamoja na wanawake wajinga wenye hata hawafikiri. Unaona? Sasa hivi Carol Sonnie sasa hata anaweza move on sasa life yake. Life yake hata ilikuwa imekwama. Sasa huyu mwanaume anapojaribu kusema ati Carol Sonnie alikuwa mzuri, anajaribu kumaanisha nini? Anamaanisha Carol Sonnie atamrudia. Saa hii Carol Sonnie asha move on, saa hii ako na YouTube channel yenye ametengeneza yeye mwenyewe single handedly.
Ako na mabrands. Huyu mwanamke akiongea, ukimsikiza hata the way anaambia anaongea. Yes guy, my people, welcome back to my YouTube channel. Today guys, nimeweza kukuja hapa na leo niko na goodie goodies. Yani huyu mwanamke akiongea, my friend, wacha nikuambie, unasikia tu kulala, unasikia tu roho imetulia, unasikia tu yani, oh my God, unasikia tu kabisa yani unasikia tu yani usingizi, unaona. Na wale watu wenye wako na manyege, wenye anakuanga tu na manyege hapa karibu kama za kuku, my friend, wacha nikuambie, nyege huwa zinaamka wakisikia hata sauti ya Carol Soni. Mulamwah hajawahi amini ya kwamba huyu mwanamke kuna siku atakuja kukua mnoma. Usiwahi dharau mtu wakati mtu ako mdogo. Umedate mtu akiwa mdogo na haujui Mungu amepangia kubariki huyu mtu akiwa na miaka ngapi. Hujui huyu mtu Mungu wakati huyu mtu atakuwa mtu mkubwa, hujui atakuja kuwa mtu mnoma at which age. Wewe hujui, wewe unamzalisha na unamtupa kabla hata ujue huyu mtu ako capable ku produce matunda zinakaa aje. Sasa wakati ume make mistake, umefanya blunder, ndio unakuja kurealize Carol Soni, my friend, she is a mature woman, mwanamke ako sawa, lakini unamwacha tu kwa misingi kwamba ni Mkikuyu. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen. So please guys, thank you so much guys for listening. Please, please, if this is your first time to watch my stories, please na kuomba uweze kulike hii video, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kucomment. So thank you so much. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Shimo yenye imeachwa pale kwa Ruth K hawezi hata nani mwingine atamuoa. Wewe unaona huyu mwanamke wa Mulamwah anaitwa nani? Soni. Wewe umaisikia Soni ameolewa? Sasa nani anataka kuingia ndani ya shimo? Muluya, ukipitiwa na Muluya, you are kufded.
Guys, Mulamwah amepata ajali kidogo na ile gari yake Mercedes Benz, na hiyo ni after ameitisha meno ya Ruth K. Mnajifunza nini kutokana na jambo kama hilo? Kuitisha mtu meno ni bado meno. Usiitishe mtu meno hata kama mmekosana aje, don't usiitishe mtu meno. Ukishapeana, God forbid.